Mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amefika bungeni kujibu maswali kuhusu wizara yake. Profesa Kindiki ametumia fursa hii kuelezea shughuli za operesheni ya maafisa wa usalama dhidi ya wezi wa mifugo kule Bonde la Ufa, akieleza kuwa kisa cha hivi majuzi ambapo mshukiwa wa wizi wa mifugo alinusuriwa kutoka hospitalini kinachunguzwa zaidi. Tumpate mwanahabari wetu Sydney Chazima na taarifa hii.
Have been apprehended.
Hatimaye pendekezo la Rais William Ruto la kutaka mawaziri wake wafike mbele ya bunge na kujibu maswali kuhusu wizara zao limetimia.
By known
Baada ya bunge kubadilisha sheria zake ili kuwaruhusu mawaziri kufika mbele ya kikao kizima, waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki leo amekuwa wa kwanza kufika bungeni ambako aliyajibu maswali si haba kuhusu utendakazi wa wizara yake. Kwenye kilele cha mchakato huu ni suala la wezi wa mifugo, ambapo hivi majuzi anayeshukiwa kuwa jangili alinusuriwa kutoka hospitalini.
The bandit that was taken away in hospital in Iten is the one that killed my cousin. Tell us when that wounded bandit who was in hospital will be brought to book.
That a shootout inside that facility would have caused fatalities on patients, and that gave a leeway for the rescue to succeed. We are on him. We have some leads. We believe we shall arrest him.
Vilevile, kifo cha mwenyekiti wa chama cha waendeshaji bodaboda kule Chuka kimezua mjadala kuhusu ni vipi kikosi cha polisi kinatumia bunduki zao, huku mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria bungeni George Murugara akitaka familia ya mwenda zake ilipwe fidia.
If the person has died in the hands of our officers, the procedures for compensation will ensue.
Swala la kuwapa watoto vyeti vya kuzaliwa lilichukua sehemu kubwa ya maswali.
What support can you give to the single mothers to ensure that they get birth certificates for their children, because they need this to be able to process medical insurance for their children?
The challenge is arising from the capacity at the government press. The government press has not been modernized for a very long time.
PS Citizen Services have engaged with him on a unique identifier system that seeks to capture data of newborns digitally, electronically. But now the CS is telling us about modernizing the government printer, hiring another person at the government printer who will be more efficient, leasing equipment instead of buying new equipment. CS, you must tell us, where do you sit? Are you aligned to the president's agenda to digitize, or are you not?
Shughuli hii inatarajiwa kuzidisha uwajibikaji kwa wizara, kwani hapo awali tetesi ni kuwa mchakato wa kuwafikia mawaziri ulikuwa mrefu sana kiasi cha kuwapa kadhaa fursa ya kukwepa maswali kutoka bungeni. Sydney Chazima, NTV.